Na mtazamaji, uhaba wa fedha umeendelea kulemaza mradi wa Galana Kulalu uliopaniwa kutatua baa la njaa nchini. Kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa sasa ikishinikiza hazina kuu ya kitaifa kutenga fedha zaidi ili kufanikisha mradi huo utakaobadilisha maisha ya maelfu ya Wakenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, mradi huu bado uko njia panda kutokana na uhaba huu wa fedha.
Ziara ya hivi punde ya kamati ya fedha katika bunge la kitaifa kutathmini hatua zilizopigwa kwa mradi huu wa Galana Kulalu, mradi ambao ulitarajiwa kuwa na matumaini makubwa si tu kwa wakazi wa Tana River na Kilifi, bali pia kwa maeneo kama vile Turkana, Wajir na hata Marsabit. Mbali na siasa zilizokumba mradi huu uliokuwa na lengo la kuhakikisha chakula cha kutosha nchini, kamati ya bunge kuhusu bajeti sasa ikieleza kutamaushwa kwake na hatua ya serikali kukosa kutoa shilingi milioni 4 kwa mkandarasi ili kufanikisha awamu ya kwanza ya mradi huu wa zaidi ya shilingi bilioni 7.
So we want to call upon the National Treasury through the CS in the forthcoming supplementary budget to prevent for the same. And as a committee which oversight matters to do with the irrigation, we want to make a commitment that we will continue lobbying. We're going to engage the budget committee. We'll be able to engage the National Treasury to ensure that the remaining financing of around 400 million is provided for to ensure that this project does not stall again.
Mbali na hatihati iliyokuwepo kuhusu mradi huu, kinachoendelea hapa kinaonekana kuwatia moyo baadhi ya wadau. Na teknolojia ya kisasa ya kunyunyizia maji, ekari 20,000 zilizopaniwa kuzalisha chakula hasa mahindi na kuwekwa kwenye ghala hili kabla ya kusafirishwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Under the current flow of water through River Galana, they can only be able to irrigate approximately 20,000 acres without damming. But with extra damming, maybe they can be able to go and to another, maybe around 100, another 100,000 acres.
What the second contractor used is 10 times lower than what the first contractor invested on this farm. And from our point of view, the committee, we want to say thank you so much to the National Irrigation Authority. They took firm decision in terms of saving this project.
Halmashauri ya kilimo cha unyunyizaji maji nchini ikikariri kuwa Wakenya watafaidi mradi huu endapo fedha hizo zitatolewa kwa muda unaofaa kufanikisha kilimo cha kisasa kwa ekari 100,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa sasa ni ekari 5,000 ambazo zinalengwa kuwekwa chini ya kilimo cha kisasa, huku serikali bado ikiwekwa kwenye mizani kufanikisha mradi huu ulioacha wengi na wasiwasi wa manufaa yake katika kukabiliana na baa la njaa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.